Mwalimu. Ummy Mwalimu ukimsikiliza unamuona ni wao wanamuita Odo.
Odo.
Ni mtu fulani, kiongozi fulani hivi, hana maneno mengi sana. Na ndio maana amesema bwana, haya yaliyotokea yametokea, lakini mimi nitasimama na chama changu. Na Ummy akasema mimi bwana, watu walioko upande wangu tumuunge mkono aliyeteuliwa. Na hata ukizungumza naye, ukimsikiliza mahali popote, atakwambia bwana, utumishi wangu unajulikana na viongozi wangu wanajua. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho na Januari alipaswa kukifanya. Lakini ukiwa ni mtu mwenye maneno mengi sasa utajikwaa. Utajikwaa. Kwa hiyo shida yangu mimi ni maneno. Mimi bado naamini hata kama kuna makosa, manake tunaweza tukasema yapo makosa kwa January Makamba, yako makosa kwa Ummy Mwalimu, lakini Ummy Mwalimu hata asiposema kwamba nimefanya kazi kubwa kwa serikali hii, yani watu wanajua.
Alichokifanya.
Maana mpaka nyimbo za wasanii zimetungwa kwa ajili yake. Sasa huwezi kusema Ummy Mwalimu hakuwa kiongozi mzuri. Kama ana makosa mengine, hayo ni mengine ambayo mimi naamini kabisa hazina ile haiwezi kupotea kwa sababu ya makosa, kwa sababu kukosea ni sehemu ya maisha na kusameheana vile vile ni sehemu ya maisha, na ndivyo tulivyoagizwa. Kwa hiyo namuona Ummy anafaa. Namuona pia Januari ni kiongozi ambaye ana maono, ana vitu, lakini ana makosa na yeye kama binadamu. Lakini bado tunaweza tukasema ni hazina kwenye taifa letu. Kwa hiyo kazi za viongozi walioko ambao ni wakubwa staff ni kuwaelekeza pengine kuhusu makosa. Kwamba bwana, wewe makosa yako ni haya. Usifanye fanya haya makosa. Kwani tuna makosa mangapi? Hawa kina nani hasa walitolewa kwa makosa? Huyu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Si mpaka tukaambia bwana utoto mwingi. Utoto wewe mwingi. Nafikiri sasa hivi utakuwa umekuwa, lakini leo karudi kawa tena mkuu wa mkoa. Kwa nini? Maisha ndivyo yanavyokwenda. Na mimi naamini January Makamba, au niseme, mnaweza mkashangaa.
Sema tu. Wewe sema tu, ni kamati, sema.
Mnaweza mkashangaa anafaa.
Sema.
Kwani yule si ameshakuwa waziri wa nani?
Wa mambo ya nje au?
Mambo ya nje sawa.
Sasa akipewa ubalozi, unadhani hafai?
Mambo mazuri. Kwa nini asifai? Kwani mimi nikipewa ubalozi sifai?
Wewe hujawahi kuwa hata katibu mtendaji.
Sasa mbona nitukana mzee wangu?
Na Ummy mimi naweza nikasema kwamba Ummy Mwalimu yule mama kwa kweli ni mchapakazi. Kwa sababu gani? Namrifaa hayati John Pombe Magufuli. Yaani ukiona John Pombe Magufuli anakusifu kwa kweli kimoyomoyo ufurahi.
Una kitu, una kitu.
Kimoyomoyo ufurahi.
Kama Salimi yani.
Kwa sababu yule mtu bwana, yule rais wetu yule John Pombe Magufuli alikuwa sio mnafiki. Yaani kama umekosea na kuchana na kama umepatia na kusifu. Sasa kuna hotuba moja aliwahi kusema kwamba huyu mwanamama kwa kweli ni mchapakazi. Maana alikuwa anasema hata saa 8 za usiku alikuwa anampigia simu, anampa maagizo na kesho anafanya yale maagizo yake. Na kipindi kile, unakumbuka kipindi kile cha COVID, wakati wa corona ule.
Corona.
Ummy Mwalimu pale kwa kweli alichapa kazi. Alichapa kazi na hata baadaye alipokuwa kwenye TAMISEMI, yule mama alifanya kazi kwa muda mfupi kwenye ile wizara, lakini alichapa kazi kweli kweli yule. Nakumbuka alikuwa anatembea usiku na mchana kwenye halmashauri mbalimbali kuzitekelezea mahitaji yao ya kijamii kwenye mambo yale mambo ya kijamii. Kwa hiyo ni mwanamama ambaye mimi nasema ndani ya utawala wa wakati ule Magufuli hakuna ambaye alisifiwa na Magufuli kama yule mama.
Amenyooka, amenyooka.
Amenyooka.
Sasa hichi hapa alichokizungumza Ummy Mwalimu kwenye mkutano wa mgombea wa CCM aliyepitishwa na Chama cha Mapinduzi na Kamati Kuu, Halmashauri Kuu ya Taifa. Nimepatia?
Ni sawa.
Sawa, huyo hapa tunamsikiliza Ummy naye akizungumza. Tunajaribu kulinganisha hoja za kukubali na kukubali kishingo upande na kutokukubali. Huyo hapa.
Kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Ummy Ally Mwalimu, ambaye amesema katu hawezi kususa eti kwa sababu tu hakuteuliwa na chama chake kupeperusha bendera katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2025, licha ya kuwa aliongoza kwenye mchakato wa awali wa kura za maoni. Badala yake amesema atasimama kidete kuhakikisha chama hicho kinapata ushindi wa kishindo wa nafasi zote jimboni humo kwa maana ya madiwani. Ummy amesema Hassan kuwa kiongozi Hassan.
Hasusi mtu, nitapambana usiku na mchana kukipigania Chama cha Mapinduzi. Nawaomba sana ndugu zangu, tarehe 29 tunakwenda kufanya, vijana wa hamasa, asanteni kwa ufupi tu kidogo, tunakwenda kufanya maamuzi makubwa kuhusu amani ya Tanzania, maendeleo ya Tanzania, amani ya Tanga, maendeleo ya Tanga na ustawi wa watu wa Tanga na Tanzania. Ninawaomba sana tusifanye makosa. Tarehe 29 kura zote za ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu, nimepata heshima ya kufanya kazi na marais watatu. Samia ni rais wa kipekee, mama anayejali, anayeumizwa na changamoto na kero za Watanzania. Mwenyekiti atakuja kunadi ilani. Tusifanye makosa, kura zote za ndio tarehe 29 kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba nizione kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba nizione kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Jukwaa kuu, naomba nizione kura za Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii ndiyo Tanga, Tanga moja, CCM moja, mgombea mmoja. Ndugu zangu wana Tanga, naomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kura zote za ndio kwa ndugu yangu Kassim Amari Makubeli. Nataka niwape siri, tumepata jembe, mtu mzuri, mchapakazi, na mliokuwepo mnafahamu mimi ni mmoja wa watu tuliomtoa Makubeli Chadema mwaka 2014 tukamleta CCM, nikampokea mwenyewe, nikampa kofia, nikamvisha na chakana. Umefanya maamuzi mazuri kuja CCM, na sisi na kuahidi tutapambana usiku na mchana kuhakikisha unakuwa mbunge wa jimbo la Tanga mjini. Na ndugu zangu, nataka niwaambie tusifanye makosa. Najua tusifanye makosa. Makubeli anahitajika kuendeleza kazi tuliyoianza. Bandari ya Tanga ipo kwenye ilani, mpeni Chama cha Mapinduzi aweze kusema. Masuala ya viwanda katika mji wetu nilianza, tumpe Makubeli aendelee. Tanga kuwa na chuo kikuu nimeanza, nimemkabidhi Makubeli vipaumbele vyangu. Nilikuwa na mkutano naye leo mchana nyumbani kwangu, nimemwahidi nitakuwa na yeye bega kwa bega. Mimi nimepewa heshima na Chama cha Mapinduzi. Nilikuwa sijulikani, mtoto wa Kidigo kutoka Mchukuuni. Chama cha Mapinduzi kimenibeba, kimeniimarisha. Lazima niheshimu maamuzi ya chama changu, nitakipigania na kukitetea Chama cha Mapinduzi. Naomba kakaangu Makubeli nikuambie, bahati nzuri pesa hazipatikani tu serikali. Nitakushika mkono, tutatafuta pesa kutoka kwa wadau kwa ajili ya kuwasaidia watu wa Tanga. Aronda nene, gunia aronda nene. Na ebu matiti ufitina Shinyanga. Lazima tutambike kidogo kidigo. Mwenyekiti, mkutano huu ni wa kwako. Naomba Wanatanga niwaambie, tumpe kura zote za ndio Makubeli. Tulishaonja kuwa na mbunge wa upinzani, sumu haionjwi, sumu haionjwi ndugu zangu. Tumpe kura zote.
Ndio, na mimi nilishasema roho yangu nyeupe, mimi alhamdulillah, heshima niliyopewa na Chama cha Mapinduzi miaka 15 kuwa mbunge wa
Maadamu kuna kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, basi watazamaji wetu watufuatilie. Yeah.
Jaji, uko vizuri? Mbona kama umepokea taarifa fulani hivi za muamala?
Mimi nadhani mwenyekiti, kikao chetu kimemalizika vizuri. Labda kama kuna maoni